So hata unaposimama mtu anashangaa huyu labda, kwa sababu mtu ameongea siku ingine akasema hawa ambao mmesikia wameshikwa kwa vitendo guji kama hivi, wakina Mackenzie wanasema wako na representative in every denomination. So hatujui ni nani, hata anaweza kuwa ni mimi huyu nimesimama. Kitu ambao nitakana tuombe, wamama ambao mnapenda kuomba, tuombe Mwenyezi Mungu arejee kwa sababu ya utukufu wake. Walio wabaya ndani na waongo wamekuja na majina tofauti tofauti ya madhehebu to confuse you. Helicopter Direct Heaven. Wewe ukisikia kitu kama Helicopter Direct Heaven unaona afadhali ningeingia kwa Helicopter Direct Heaven. Lakini nataka niwaambie wapendwa, tukisimama kwa maombi, Mungu ataleta ukweli wa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inulia Yesu mkono kama uko hai. Haleluya. Yeah, in my church niliponea chupuchupu kwa sababu one of my member alikuwa amenunua maji kutoka kwa Ezekiel. Licha kwa wakati wa sasa Ezekiel amefunguliwa, usifurahie kwamba amefunguliwa, maana hatujui ukweli kamili. Mungu ndiye anajua, sisi wanadamu hatujui. Mungu ndiye anajua tu ukweli thabiti wa maneno kama haya. Lakini kama wewe ni mchungaji na uwe washirika wako unawaambia we are fasting to see our Jesus. I hope my professor Owasi wakati walinifunza na another doctor, akaniambia, Dr. Gandera akaniambia, when not Dr. Orera akaniambia doing the eschatological point of view, sio rahisi kumwona Kristo, lakini ni kukaa naye mawinguni. So hata you fast namna gani mpaka wakati wake ufikie. So nisaidie, amen. Amen. Wewe inua mkono kama uko hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So nataka tusikie neno la Mungu. Wakati nilikuwa nasoma kitabu kingine cha msomaji mwingine ambao hawa wakina Owasi wamemsoma zaidi, lakini kwangu mimi wakati nilikuwa nasoma huyu msomaji anaitwa FF Bruce. I like that. FF Bruce ni msomi wa mama ambao mko hapa, wala ambao hamuelewi kitu cha FF Bruce, pana jali na hiyo nitakuja tu, tutakuwa kiwango kimoja. So nisaidie, amen. Amen. Wewe sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So wakati nilikuwa nasoma kitabu cha mtu mmoja anaitwa FF Bruce. FF Bruce alikuja, is a professor like Owasi. Alikuja na uandishi wa mtu mmoja ambaye anaitwa Alexander. Na the Alexander the Great alikuja na views na connection about the life. Alikuja na mythical, alikuja na creation, alikuja na evolution. Evolution where people they talk about Chinchonchoro Pasra Mapito Kas Homo habilis. Alikuja about creation, alikuja na vitu kama mythical. Alikuja yani, huyu Alexander the Great alikuwa anaweka vitu, analinganisha vitu kuhusu the life we are today. Alikuja akaongea something about the principles, three principles that will happen in his burial. Vipengee vitatu vitakavyofanyika wakati wa mazishi yake. Mnanisikia kweli? Yes. Kama unanisikia sema hey. Yeah. Alisema siku atakapokufa, madaktari wote wa dunia waletwe katika mazishi yake, kutoka South Africa, kutoka Mexico, yani dunia nzima wahudhurie mazishi yake. That was principle one. Mnanipata? Mnanipata? Sema amen. Amen. Akasema principle number two. Principle number two. Principle number two.
Mali yake yote aliyokuwa nayo Alexander the Great imwagwe kwa uwanja ili watu wakanyage kanyage pesa alizokuwa nazo kwenye benki, ghala zake za mahindi, ghala zake za mawele, mtama, zote ziwekwe kwa uwanja, watu wawe wakikanyaga wakilia, "Alexander the Great, Alexander the Great." Principle number 2. Principle number 3, alisema atakapowekwa katika jeneza, mikono yake ining'inie, mikono yake isikuwe ndani ya jeneza. Akasema mikono, wacha siku hizi Waluhya mpaka wasema roho hizi burai kabisa, ataringa mahonde tawe. Lakini Alexander alisema siku atakapokufa mikono yake isiwekwe ndani ya jeneza, mikono yake ikuwe nje ya jeneza. So nilienda nikatafuta maana ya hizi principles zake ambayo alikuwa anaongea juu yake. Ya kwanza alikuwa anamaanisha nini? Alitaka madaktari wote wakuje washuhudie kifo chake na maziko yake. Alitaka watu wajue hakuna mtu yeyote dunia hii aliye na uwezo juu ya kifo. Ni Yesu peke yake ndiye ana uwezo juu ya kifo. Haleluya! Wewe nisaidie, haleluya! Inua mkono kama uko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na Jesus of Nazareth. Number 2, kwa nini alisema mali yake yote iwekwe chini, watu watembee juu ya mali wakati wa mazishi yake? Alitaka watu wanaokaa katika dunia hii wajue ya kwamba chochote hiki cha dunia kitabaki hapa hapa. Mali ulio nayo ni ya hapa hapa. Magari mazuri, nguo nzuri ni hapa hapa. Haleluya! Ngingira humuhono niba uli moyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Principle number 3. Kwa nini alitaka mikono yake ining'inie isiwekwe ndani ya jeneza? Alitaka watu wa dunia wajue, nilikuja bure na nitaenda bure. Usiniringie, ulikuja bure na utaenda bure. Niendelee kidogo. Niendelee kidogo. Hapo ndipo nataka niongee jambo kuu. Dunia. Ambia mwenzako dunia. Guza yeye, mwambie dunia. Anasikia kweli? Wewe, anasikia kweli? Wewe inua moyo juu, anasikia kweli? Huyo mwenye anakuongelesha mwambie wachana kwanza kuniongelesha, nataka nisikie maneno kidogo. Maana nataka nichukue dakika, ikienda sana dakika 20, neno la Baba litakuwa limehubiriwa hapa. Ambia mwenzako dunia. Dunia. Abulamba barogoli babona mbole dunia. Mudire, mudire, guza yeye. Ambia yeye dunia. That is why ninasoma maandiko katika kitabu cha Isaya mlango wa 24. Maandiko inasema, tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, ameitawanya, ameipindua na kuwatawanya wanaokaa ndani. Mstari wa 3, dunia hii imefanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Mstari wa 4, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, waha Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakubwa wa dunia wanadhoofika, wanazimia. Mstari wa 19, dunia kuvunjika, imevunjika sana. Dunia kupasuka, imepasuka sana. Dunia kutikisika, imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela. Dhambi za dunia hii zitailemea, dunia itaanguka na haitasimama tena. Ambia mwenzako dunia. Hajasikia, mwambie dunia. Haleluya, mwambie dunia. Kitabu cha Isaya kinaandikwa na Isaya. Labda kama Oasi hakuniambia vizuri, ama labda wakati huo hakuwa kwa mudi ya kuniambia vizuri, lakini nikikumbuka aliniambia kitabu cha Isaya kiliandikwa na Isaya. Isaya ni baadhi ya wanabii wakubwa, na katika maandiko ya Biblia wanabii wakubwa ni watano. Kuna nabii kama Lamentation, kuna nabii kama Hezekieli, kuna nabii kama Danieli, kuna nabii kama Jeremiah na kuna nabii kama Isaya.